Ile tawi ilikuwa nimekaa mimi sasa nyoka ndo anashuka. Yaani sasa mimi nawakanyaga tu maana ni sio kukimbia huku. Lakini sasa huku sifai maana ile miba, kuna ile miba midogo midogo, michongoma sijui nini imeshanikwangua. Kwa ina maana huku ni madamu tu. Sasa mimi sikuwa najali. Yaani mimi ninachookoa ni yaani mwili upate maumivu lakini nisife. Yaani nisije nikafa huku msituni jamani. Ndio hivyo nasema mimi. Yaani nasema yaani miba ukishanikwangua nasema ewe ni kwangu tu lakini na nitatoka tu msituni. Yaani naongea mwenyewe. Sasa nikafika mahali sijajua kilichonitisha pale msituni, kikapita kitu chenye kishindo pale kwenye pori. Barabara haikuwa mbali na hapo nilikuwa naenda sasa. Nilikuwa kumbe nishakaribia kumaliza safari yangu. Lakini sasa sijajua kilichopita kwenye pori ile, nikakimbia zaidi. Nilipomaliza tu nikakimbia, ule uoga tena ukaongezeka, nikaongeza spidi ya kukimbia. Kumbe nilishafika. Yaani ile tu kutoka kwenye barabara ile ya Mora sasa ambayo inatoka Mnadani kuelekea mjini Baba nani Mangola sasa kule. Sasa kwa mzee mmoja kuna basikeli yake anaendesha, sio ametoka wapi, ana kifuko chake tu nyuma ya basikeli. Sasa mimi nilivyotoka pale ile speed nikampara yule mzee tu na basikeli. Kwa hiyo ina maana yeye alianguka na mimi nikaanguka. Kwa kwenye ile panic sasa akaanza kunigombeza. Wewe umetoka wapi huko? Au umeenda kujisaidia kwa ndio mkozo kifukuzana na wanyama sio nini? Nikamwambia kwanza, nikamwambia shikamoo, hivyo na mkale nikamwambia shikamoo baba. Shikamoo kwa nini umeshaniumiza wewe? Sijui baadaye sasa akaona tu alivyotulia sasa. Hapo hapo nikamweleza. Akaniambia kwanza umetoka wapi huko? Bana huko ni sehemu za hatari. Wewe umeingia giji afu ni bado ni mdogo. Nikamwambia, nikamuelezea ilivyokuwa sasa. Akaniambia kaa. Hebu panda kwenye baiskeli. Nikapanda sasa. Akaniambia sasa unaenda wapi? Nikamwambia mimi naenda tu huko mjini, huko Mangola mjini huko. Akaniambia watoto wa siku hizi jamani. Ile ugomvi ananiambia mwanangu nisamehe. Unajua mimi umenishtua alafu umeniangusha. Kwa hiyo nimeogopa sana. Lazima niwe mkali. Nikamwambia ndio hivyo tu ilivyokuwa. Basi akanipaka kwenye ile baiskeli yake mpaka tufike Mangola mjini. Tukafika. Basi akaniambia sasa wewe unaenda wapi? Nikamwambia mimi maisha yangu mimi ndo najuaga kuna nitakavyoishi. Kwa hiyo naweza kuishi popote. Akaniambia mtoto una ujasiri. Asa pale pale akaanza kuita wazee, lakini akaniambia lakini kwanza akaniambia kwanza kabla hajaongea chochote akasema mama mmoja akapita ananiambia mzee mmefanyaje mtoto bwana, mtoto ana madamu huko shingoni, usoni, ni huko mikononi. Akaniambia mimi mwenyewe kanikuta huko kaniparamia kaniangusha, ametoka kwenye msitu ule mkubwa. Yaani kusikia tu ule msitu maana unajulikana kabisa ni msitu ambao ni wanyama tu. Yaani mtu apiti kule. Yaani nilivyoweza tu nilipita kule akaniambia yaani huyu Mungu wako aliokuokoaga huyu aliokuokoa mshukuru sana na usije ukamwacha. Basi yule mama akaniambia sasa hivi unaenda wapi? Nikamwambia mimi sijui hata naenda wapi lakini ndio yani naishi mazingira yangu kulala tu porini, nikamuelezea. Lakini sasa wakati namueleza hivyo nasikia sasa maumivu kila, yani mwili ni maumivu kila mahali, sio miguuni, sio wapi, na maana kwenye miguu nimekanyaga miiba. Ina maana ile miiba kule ni mirefu sana. Yaani mirefu. Ina maana ukizama sasa mimi ile kishindo kukimbia kukanyaga ile kishindo sikanyaga kwa kubembeleza na kanyaga haswa. Yaani nakanyaga kwa kishindo, ina maana miiba ukizama unazama mzima mzima. Kumbe kumaliza ile misitu, kumbe nimekanyaga miba mingi. Sasa kwenye kutoa sikutoa hiyo siku. Ni miba inauma, miguu inauma, mimi nikajua labda tu ni ile umechomwa. Mimi najua labda hivi unachoma tu yani unatoka yenyewe, yani unanichoma tu hauvunjiki huko. Kumbe inavunjikia huko. Basi mimi naendelea zangu kutembea huko, lakini sasa kadri siku zinavyoenda miguu inauma. Nikilala usiku nasikia maumivu. Sasa mara nikilala, kuna siku nalala kwenye hapa kwenye baraza la kwa mtu, yani barazani, nalala nje kwa mtu barazani mpaka kuna kucha. Basi ikawa hivyo hivyo, siku nyingine nikaona najisikia kulala porini, nalala huko. Lakini silali chini mimi. Nalala kwenye mti, nakaa kwenye mti, ina maana siku ni ina maana kwamba niseme tu kwamba hakuna kulala usingizi. Ina maana mimi mchana kama ukishafika sasa sehemu palipotulia porini huko huko ndio mchana napata usingizi nalala. Sasa hivi hamna mnyama, si mchana. Lakini sehemu ambayo unajua so msituni sana, ni kama tu kawaida tu, hata mtu anaweza kapita hapo. Kwa nalala usingizi, njaa ikishaniuma naenda zangu kula kama kawaida yangu, tapeli kawaida. Mimi sitaki kulipaga chakula. Kwa hiyo ndio maisha yangu kwa hivyo. Kwa na kazi majeruba yale, kuna kuotesha vile vitunguu na nini mpaka vije vikue, vinanyesha mabustani.
Ni mashamba ya nani?
Ni mashamba ya watu tu. Matajiri wanaolima vitunguu nini.
Kwa hiyo unakuta sisi tunaenda tu tuna labda unalipwa 300, unalipwa 500 jariba moja hivi, tu yani kituta tu kidogo unalipwa 500 300. Sasa wakati na otesha ile kitunguu nikawaza. Kwenye akili yangu nikasema hivi, kwanza nikasimama. Nikashika kiuno. Hivi mimi ni wa kuotesha kitunguu kituta cha 300, afu eti 500. Wakati na uwezo wa kula chakula cha hii zaidi ya hela. Na maana mpaka nioteshe naanza kuhesabu 500. Jariba la 500 ni kubwa. Yaani mpaka ulimalize. 500 1000, na maana kutwa nzima, na maana nitakuwa nimeotesha tu 1000 wakati na uwezo wa kula chakula cha bure na nikatoka na hela. Hii akili yangu inajichosha nini? Naacha hapo hapo nusu. Yaani simalizii, naondoka. Unaanza, wewe mtoto unaenda wapi? Naambia narudi, naenda kunywa tu maji. Yaani ndo mazima. Na maana kwamba nimefuata msosi. Kwa hiyo nikaacha hiyo kazi, lakini baadaye miguu ilikuja kuleta shida. Nikawa nashindwa sasa kutembea. Baada ya kushindwa kutembea, sasa siku moja nilikuwa natembelea sasa hivi vidole vya mbele. Yaani nikikanyaga hivi vinauma. Yaani nikikanyaga vinauma, lakini sasa nikiangalia miguu inatoa tu maji. Sasa maji yanatoa, yaani usaa usaa. Basi sasa maumivu yakazidi, nikawa naanza sasa kulia. Sasa akapita tu Msamaria mwema akaniambia, kutana na baba mmoja akaniambia, kwa nini unalia na kwa nini unatembelea vidole? Nikamwambia miguu inauma. Yaani inauma haswa, yaani inauma, yaani kugusa tu yaani ni inauma, yaani ninatoa tu usaa. Basi akaniambia embu kaa hapo chini kwanza. Nikakaa. Yaani yeye kitendo cha kunigusa nilipiga ukunga tu mmoja. Akaniambia kaa, yaani wewe ni wa kushikwa na watu 10. Maana aliangalia miba, yaani ina maana miba ni ilishakuwa meusi yani. Kwa hiyo akiangalia kabisa miba imepangana. Kwa hiyo ina kazi kutoa. Basi akaenda kwa mama mmoja jirani akamwambia, hebu leta maji. Nikakaa tu mahali, akaniambia kaa hapo, akaleta maji. Akaita mama kama watano sita. Akawaita kweli umenizunguka sasa, maana kushikwa ni kazi. Akaniambia tulia hapo tukutoe miba, maana una miba miguuni. Nikamwambia mimi sina miba. Akaniambia usinibishie mtoto. Alafu nitakuchapa sasa, mtoto ananitishia sasa. Alafu nitakuchapa. Nikamwambia mimi sina miba. Akaambia na mama tusimbembeleze. Anatembea kwa vidole jamani mtoto. Jua kwamba ni kama mtoto wetu tumsaidie huyu. Basi yani nilishikwa pale nikaoshwa miguu kwa nguvu, nililia hadi machozi yakaisha. Yaani macho yakawa mikavu tena hayatoi hata machozi tena. Kwa sababu kuna vile vinanili, kuna vile vichuma vya kuchomoa tu miba. Unaweza ukatoa, yani haikuwa kazi kutoa zile miba kwa sababu itaisha lainika, yani ni rahisi hata kubonyeza kidogo unaruka. Sababu saa tayari ulishaivisha. Kosa mengine anavutwa, yani ikivuta ninavyouma. Yani ni mirefu kama hichi kidole. Na maana miba ilizama hadi leo na maalama kwenye miguu. Lakini ile baba akamwambia mama, hebu tumsaidie mtoto. Akae siku kama chache hapa tumsaidie miguu angalau ipate afadhali. Nikatibiwa pale, baadaye nikapata dawa tibiwa pale hospitalini ili maumivu yaishe. Maana sasa yani hata chini ukanyaga sana ni kazi. Na maana kwamba walivyonimaliza tu kutoa zile miba wakanibeba. Kwa kukanyaga chini ni ngumu, maana ni vidonda tupu, havifai. Miba ndio hapo naiona. Yaani ni mingi. Yaani kila mtu alisikitika kwamba jamani, wewe ulitembeaje na hizi miba? Basi kakaa kama wiki mbili pale nikapata nguvu. Baadaye mama akaanza kunifanya kama mfanyakazi wake. Nikamwambia mimi sitaweza kuwa mfanyakazi. Akaniambia kwa nini? Nikamwambia kwanza mimi sipendagi kelele, sipendi kugombezwa gombezwa. Akasema sasa usipogombezwa bado ni mtoto. Nikamwambia kama sasa hata kama mimi ni mtoto, lakini sitaki kugombezwa. Ndio kilichonitoa nyumbani mimi. Akaniambia haya mama, haya endelea. Basi nikaona siku mbili tatu ananiletea mdomo, nikamwacha, nikaondoka. Kwa watu wale Samaria wema wake mimi sikujali tena, nikaondoka zangu nikaendelea na kama kawaida yangu. Sasa wakati huo nikakaa kama wiki moja mbili mbele. Siku moja nikawa napita sehemu, nikawa sasa njaa imeuma. Sasa nikawa nimeona mama anakula na watoto wake hapo nje pale Mangola mjini pale. Nikasema pale nikipitia naweza nikapata hata msosi, maana njaa imeshauma. Kwani leo hotelini saa hizi kule? Kwani nikipita hapo naweza nikala tu. Nikajidai kuomba maji ya kunywa, kumbe sasa yale maji ni njaa pia. Wakati huo mkao wangu sio ule wa kuingia hotelini. Yaani mkao wangu ni ya mtoto wa mtaani. Kwa hiyo hata wakiniangalia yani sifanani na watoto wengine wa mjini. Niko peku, yani nguo zimeshachafuka tayari. Kwa hiyo ni mtoto wa mtaani tu.
Basi nikamwambia mama naomba maji ya kunywa. Mama akaguna, Ha, watoto wa chokora hawa. Eti naomba maji ya kunywa. Au sema tunataka chakula. Unataka maji ya kunywa, unataka chakula. Nikamwambia nipe vyote. Akaniambia cheki unavyojibu kwa jeuri. Utafikiri umepika wewe. Nikasema mama ananijua kweli. Kuja kile ambapo wewe unanijua kweli vizuri wewe. Unajidai kubinywa mdomo. Hicho chakula unaweza hata usile. Nikakimwaga tu. Basi akasema hebu mleteni maji huyo. Anywe maji aondoke huyo. Nikasubiri kabisa maji akaletwa. Sikunywa. Yaani ile maji sikuyanywa. Lakini ile maneno kama imeniumiza sana. Kweli mimi ni mtoto wa mtaani. Ukiniangalia wewe ni mtoto wa mtaani, lakini ikawa imeniuma kweli. Nikasema kwa hasira ile maji nikapokea nikaweka hapa. Nikamwambia mama asante. Mimi sitaki tena maji yako. Endelea na chakula chako mama. Chakula cha masimangu. Haya mama, Mungu amebariki, si mtugawe na sisi wa mtaani. Akaongea ongea hapo alivyoongea, nikasema sasa huyu nikoga na kisasi. Yaani ina maana ukiniuzi nitakulipa, yaani nitakilipa kile kisasi kwa njia aina yoyote. Yaani hata iwe kivipi, yaani jua lizame. Basi yule mama sikwenda mbali na sikuota hamu ya kulilisha kabisa. Iliniuma ile neno chokora mtoto wa mtaani. Ni kweli lakini iliniuma. Kwani usinisaidie kama unaona ni mtoto wa mtaani? Basi sikwenda mbali na ile nyumba iliniambia ni mtoto wa mtaani. Nikasemaje? Maana niliwaza, nilikuwa na tabia moja. Yeye ukishanikera usiku kurusha mawe juu ya bati ndio kazi yangu. Kwa sababu mimi ni usiku ndio mchana kwangu. Kwa hiyo siogope. Wewe ukitoka unatoka, unaenda. Mimi naweza kukimbia porini, porini huwezi kuja. Ukirudi ndani narudi tena na yale mawe mpaka nihakikishe usingizi unalala kwa machale. Kwa hiyo siku hiyo nikasema usiku tu kiingia naanza kurusha mawe juu ya bati. Tena sio jiwe dogo, ni kubwa. Ndio akili yangu nimewaza hivyo, ndio hivyo nifanye kwenye mlango narusha mawe, kwenye juu ya bati nitakurushia. Yaani nilikuwa naongea nikasema yaani ana muangalia niko mahali alafu naongea namnyosha kidole. Yeye hajui chochote. Baadaye kwenye jua limeshazama zama nikaona kashika kuku. Kamchinja. Kabandika wali. Nikasema na mtaimu kwa mbali, siko mbali, yani huo hapo kwenye sikai mbali, sichezi mbali hapa, niko tu namwangalia, yani niko makini kumwangalia anavotoka, alivyochuna ule kuku na mchele unavyopepetwa pale nje.
Unamtime kwa mbali.
Nikasema huyu sikuwa na wazo kwamba hata nitachukua ile kuku.
Atakula.
Nikasema huyu nikirudi si maneno atakuwa ni yale yale. Tena ni kuku imechinjwa. Ngoja. Basi nikakaa kuna kajiwe fulani tu hapo. Alafu kuna kama kapori kidogo tu ambapo naweza mama mwenyewe si mfupi, huwezi kuniona. Kwa hiyo nikakaa tu mahali. Naona watu wanaingia anatoka, anaingia anatoka. Basi watu wakapika wali, ukaiva. Akapika sasa kuku. Alipomaliza kupika ile kuku, kabla hajaingia, yani kabla ile kuku alishaunga tayari. Sasa sijajua kule jikoni kwa anafanya nini. Nikasikia tu mtoto akatoka mlangoni, mama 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 njoo. Sijajua kulikuwa na movie gani kule ndani. Yaani hajaingia hata mlangoni apotelee ndani, mimi nishajitokezea. Maana shasoma watoto wako ndani. Ni yeye tu jikoni pale anazunguka tu. Alivyoingia tu ndani. Na mimi yani hajafika hata sebleni na hajafika hata sebleni, nikakutana na bakuli fulani vile zile bakuli za kunawa mikono ile. Sikujali ina nini, sikutaka kujua imenawa mikono, sikutaka kujua imechunia kuku, sikutaka kujua. Nikaangalia haraka haraka kuna hotpot hapa, nikafunua kuna wali. Nikachukua ule mchuzi kuna unatokota jikoni, ni wa kuku ni nyama. Ina maana kuku mzima nikaumiminia kwenye ile beseni la kunawa mikono. Afu nikachukua ule wali nikaweka juu. Bado kuna giza giza, yaani kuna giza giza inaingia kwa mbali sasa. Nikachukua ile bakuli ina mchuzi wa kuku, ina nyama ya kuku, ina wali. Nikakimbia nao nyuma ya jikoni nikazunguka, kuna nyuma kidogo kuna kapori fulani, maana ndio kidogo alikuwa mwisho wa mjini. Sasa nikakimbia na ile bakuli langu lina mchuzi. Mchuzi unanimwagikia wala sisikii hata moto kuungua, sisikii. Yaani unanimwagikia kwenye nguo. Nikasema leo na leo, lakini ishampa hasara kule. Atajua leo ataishije, kama ataenda nyama ya ng'ombe atajua mwenyewe. Nikaenda kuna umbali kidogo kama kuna mbuga fulani hivi. Lakini sasa wakati mimi naenda hivi nikakutana na fisi mmoja tu. Sasa sikujua alikuwa anaelekea wapi, nikashtuka sema Mungu wangu, hapa nibeba kuku. Na ile harufu ya kuku fisi atakuwa amesikia. Alafu mimi je? Aye. Sasa nikakumbuka neno moja bibi yangu alisema, ukishamwona fisi usikimbie, jifanye unainama. Sasa mimi kuweka tu ile supu chini, fisi akakimbia.
Alipofika mbele akaanza kucheka. Nikasema huyu anaita wenzake. Huyu utakuja kushambulia na hii mboga. Lakini nikakumbuka kuna mti fulani mchana niliupita mahali kubwa. Nishausomea ramani ule mti, baadaye nikitoka zangu kwenye misele yangu na kuja kukaa kwenye mti. Yaani kuna matawi yamekaa vizuri sasa kama ngazi. Kwa hiyo nikashausomea ramani. Kwa hiyo nikasema kwa nini nisiende kwenye ule mti? Nikaukumbuka. Nilivyoukumbuka ule mti, basi nikaenda kwenye ule mti. Nikufika pale sasa, kagiza giza kama tu kwa mbali, lakini sio ile giza nene sana. Nikapandisha ile bakuli sasa ina supu, hata kimwagika mimi yani sitaki kujua. Ina maana kwamba mimi napandisha naweka juu, alafu napandia upande mwingine nachukua. Sasa nachukua na mkono nainama, alafu napandisha tena juu, alafu napita tena juu ya ile bakuli nachukua, hadi nilikofika kwenye sehemu yangu nataka kukaa. Sasa kuta tawi limeelekea limenyoka hivyo, sasa ule mti ni mnene, nikawa limekaa sasa vizuri. Kuna kabaridi. Nikasema hapa shalipa kisasi. Yaani ina maana ishatoka, ishalipa kisasi changu. Yaani ina maana kile kisasi cha mchana kufokewa kwamba mtoto wa mtaani, ndio nimeuonyesha sasa kwamba na mimi ni mtoto wa mtaani kweli. Kwa hiyo nikapanda na mboga yangu kwa juu, nikaushughulikia kuku wangu, nikaona nimeshiba sasa nishindwe kumaliza. Nikawa natupa ile mifupa chini. Usiku nasikia tu vitu vinatafuna vinatafuna, mimi kwani nataka kujua kinachotafuna huko. Lakini sasa giza ni nene, yaani ni giza, ule mti una giza. Lakini sikulala, sikufunga jicho kabisa. Nasema tu pata kucha saa ngapi. Kushuka chini sisubutu. Niko tu juu. Lakini bakuli lile nilikuwa nimeelekea hapo hivi pembeni ya tawi pale kuna yani naangalia kabisa, yani naenda kwa hisia, yani kwamba sio kwamba naona sioni, lakini ile bakuli nikaa naliweka tu yani, afu naitenganisha kama inaweza ikadondoka, upepo ukija inaweza ikamwagia ile mboga yangu au. Nikakaa, nikasikia jogoo amewika sasa. Jogoo alivyowika akasema hapa afadhali kumekucha. Nikaanza kutafuta ile mboga yangu. Yaani na kwamba natafuta, sio kwamba natafuta kwa hivi, yaani natafuta ile bakuli kwa hisia, sije nikamwaga tu. Kuku sije nikamwaga, lakini nakula akasema hata ukiweka tumboni mimi sitaki kujua. Utajua tu baadaye huko mbele ya safari, kisha lipa nini kisasi. Kwenye mida hiyo jogoo alivyoweka nadhani saa 9 au saa 10. Nikamalizia ile mboga yangu. Kwa hiyo ina maana kumepambazuka, mimi nimeshiba. Yaani nimeshiba ile bakuli nilipomaliza kula ile bakuli nikaitupa chini. Sina kazi na nipeleka labda kuisha shiba. Kakati asubuhi saa 11 sasa kunataka kupambazuka. Nikaona sasa mwili unaanza kusimuka, yani damu inacheza, yani kama kule kuna kitu. Nikasema kuna nini? Bwana anaanza kukosa amani, yani sina hata amani, yani ghafla ni sina yani. Nikaanza kuwa na hofu sasa. Bwana kuna pambazuka afu naanza kuwa na hofu. Au ile kuku ndo anafanya kazi mwilini nini. Yaani nikaanza kuwaza mawazo ya ajabu ajabu. Nikageuka sasa tu ananiambia geuka embuku. Nikageuka kuangalia hivi juu. Ile tawi ilikuwa nimekaa mimi sasa nyoka ndo anashuka. Ametokea huku juu. Maana huku juu kuna matawi mazito, ni pori, ni giza haswa. Leo nyoka anashuka, ni mnene kweli. Yaani ni mnene afu ni wa kijani. Sasa anakuja kama ameshajisokotea kwenye mti. Ananifuata mimi. Nikawa nasema yule mama ndo amenifuata au? Yaani ndo nawaza yule kuku Mungu wangu. Sasa yule kuku mama ndo ananifuata au ndo huyo nyoka nini? Unajua watu unaweza kugeuka kwa nyoka. Naanza kujiuliza hapa kwenye mti. Sema Mungu wangu. Mama kajigeuza kwa nyoka ndo ananifuata au? Yule kuku ataniletea shida nini? Nikaona nyoka ananifuata. Ule mti ile tai yuko mbali kwa kweli. Sasa nikawaza. Kule nilikopandia ndiko aliko. Ina maana ile tai pale ile tai ilikoishia ndo nyoka aliko. Kwa hiyo siwezi kuvuka pale. Nikaenda na ile tawi. Nilikuwa kidogo na uzoefu wa kupanda kwenye mti. Nikaenda na ile tawi, nikaenda na ile tawi. Sasa kila nikaenda na ile tawi nyoka ananifuata. Kila nikaenda na ile tawi nyoka ananifuata. Nikasema pote ile ambalo acha livunjike ile tawi. Nikaning'inia nalo, nikaona tawi inaendelea kushuka. Yaani nikasikia tu kwanza mara ya kwanza nikasikia tu pa. Nikasema hili linavunjika. Acha livunjike tudondoke. Yaani nilipofika mwisho sasa matawi nikashika litawi lidogo nikakwanyuka nikadondoka nalo. Lakini nyoka alikuwa ananifuata kwa spidi sana. Nilipofika chini kwanza niliishiwa miguu, iliishiwa nguvu. Yaani niliumia kabisa miguu maana kuna umbali. Hiyo dondoka leo dondoka sio ya kawaida. Yule nyoka nikamwacha sana anaangalia chini sasa. Sasa anaangalia ni so hawezi kunifuata tena kule. Sasa nikawa nasemaje, naongea nyoka anambia ukitaka nawe dondoka mshenzi mkubwa wewe. Nikawaza nikasema nyoka si wala anarukaga kweli. Nikatoka hapo speed, yani nilivyotoka. Sikuangalia nyuma tena. Lakini huwezi amini ile kuku nilokula asubuhi. Niliweza kaa hadi saa 6 nimeshiba. Yaani tumbo imeshika kabisa, yani sikuwa na njaa mpaka nilienda kula jioni. Kwa kisasi changu nilikuwa nimekilipia kwa hapo hivi. Haya, nilikuwa napendaga sana kusikia mambo ya mikutano, nikisikia tu vyombo vimewekwa tu mahali, mkutano unapigwa, yani napenda na furahi sana ni.
Yaani nikisikia tu mambo ya injili, muziki unavolia. Nasikia tu yani ka baraka fulani, yani nasikia moyo unasimuka, nafuata huo muziki. Mkutano ni kwa wapi? Nafuata ile vyombo vinavolia sasa. Nafuata, nafuata, nafuata mpaka naenda kutoa mkutano. Sasa tuko watoto wadogo, sehemu yenye watoto na tunatengwa sasa watoto. Watoto kaeni huku, yani ule muda wa kukaa sasa. Tunacheza, tunacheza, tukishamaliza tunatengewa watoto. Tunakaa sehemu yetu. Siku moja sasa kwenye mkutano wa mwisho sasa. Akaja yani kuna mkutano ulishapita.
Siku ya mwisho ya mkutano.
Ukaja tena ule ule uwanja mkutano ulishawahi kupita. Ukaja tena awamu nyingine ukapita, alafu ukaja tena awamu ya mwisho ambapo sasa ndo mwisho wangu kama Mang'ola.
Okay.
Ambapo sasa alitokea bibi, mimi namuita tu bibi kutoka huko Sakila. Alitokea huko Sakila akawa anahubiri kule Mang'ola. Wakati anahubiri mkutano ndo mkutano wa mwisho, mimi nilienda mkutano wa mwisho, yeye anamalizia. Sasa wakati nasikia ni kuna ile mbuga sasa, kuna nyumba moja nilikuwa nakaaga. Nikasema leo ngoja niende kwenye ule mkutano, bwana ndo nausikia leo. Niko na mkutano na wapi? Kumbe ni Babati hapo tu mjini. Na nile Mang'ola mjini. Nikaenda, lakini wakati huo nimeacha nguo nyuma. Nikasema nikitoka kwenye mkutano sinarudi. Sikufanikiwa kurudi na zile nguo niliziachaga mpaka na leo. Lakini wakati ile anahubiri kwenye mkutano,
Ule mhubiri aliyetoka Sakila.
huyu mhubiri wa huku Sakila.
Na tukumbushane kwamba Sakila ni hapa tulipo. Sakila ipo ni hapa Arusha.
Ni hapa Sakila. Ni hapa Arusha Sakila hapa.
Unafika Kikatiti, unapanda huko milimani. Hapa tuko milimani.
Hapa tuko.
Kwa hiyo alikuwa ameenda, alitoka mhubiri huku Sakila kwenda kule Mang'ola.
Alitoka hapa hapa Sakila.
Sasa wakati wewe ndio uko kwenye mkutano, nini kilitokea wakati ule mhubiri
Wakati yule mhubiri anahubiri kwenye mahubiri yake akawa sasa ananikazia sana macho. Alikuwa ananiangalia, tuko watoto lakini akawa amenikazia sana macho. Nikasema hata aniangalia, nipiga kila kihubiri lazima niangalie.
anahubiri huko anakuangalia?
Kila kihubiri nikasema mbona bibi ananiangalia sana? Nilikuwa nimekaa sana sasa nimekaa mbele. Nikatoka pale mbele nikaenda kukaa katikati ya watoto sasa ili wasinioneone. Nikaa nimejificha. Baadaye akahubiri, akahubiri. Baadaye sasa akamwambia mtu naomba niite yule mtoto. Nilikuwa nimevaa sketi fulani ya kijani na maua maua, akamuelekeza nilivyokuwa nimevaa. Akamuita mhudumu Shamasi yani. Akaniambia unaitwa, nikaenda. Basi akaniambia unakaa wapi? Nikamwambia mimi sikai, mimi nazurura, mimi sina makao. Kwa mimi ni mtoto nazungukaga. Kwa hiyo ulikuwa unaishi? Nikamwambia mimi nilikuwa nalala tu porini, saa nyingine nalala kwenye baraza ya mtu, kwa hiyo nikamuelezea. Akaniambia basi mimi naomba kesho naondoka tuondoke wote. Nikamwambia sawa, hamna shida tutaenda. Basi siku hiyo ndo yani siku nililala sasa, nikalala kwenye godoro nikaenjoy ndo hiyo siku. Yaani nilipokelewa akasema jamani pokeeni huyu binti yangu, kesho asubuhi naondoka naye. Basi pale wale wahudumu wakanipokea, nikalala pale kwenye ofisi ya mhubiri alikuwa amelala yeye. Basi kalala asubuhi, akasema saa 10 wewe umejiandaa. Mimi usingizi haukuwa unakuja kwa sababu najua kesho nasafiri naenda na mhubiri kwake. Alafu ni Arusha. Arusha yenyewe sijui. Kwa hiyo ina maana mimi nilikuwa naenda sehemu sijui, nisikia ananiambia tena kwake ni Arusha. Nikasema kesho. Yaani nawaza nitakavyokaa kwenye hiyo basi. Yaani nawaza jamani watoto saa nyingine. Nawaza tu nitakavyokaa kwenye hiyo basi yani naangalia ile miti inavyokimbia kimbia. Nilikuwa nawaza sana ujinga eti. Kwa hiyo basi paka kuja saa 10 kidogo anisahau. Akamwambia mhudumu, akamwambia unamsahau yule mtoto? Akamwambia oh jamani mwamsheni. Tukaamsha. Akapanda kwenye gari. Tukaja hapo mjini, tukafika tu mjini, akanunua chakula tukala. Wakati wewe akamwita tu ndugu yake hapo kwa hapo hapa Sakila, akamwambia njoo, naomba ukitoka hapo naomba unipandishie mtoto wangu mmoja mfanyakazi. Utanipandishia nyumbani alafu mimi naelekea Moshi na sijajua alikuwa ni kwa ndugu yake. Kwa hiyo akanyoka moja kwa moja Moshi. Mimi nikaelekea nyumbani kwake ambapo ni huku Sakila. Kwa hiyo wakati huo nilikuwa mshamba bado. Mshamba mshamba hasa kwanza nilikuwa siongeagi. Nilikuwa sijai, yani hata nilipofika hapo kwa mchungaji nilikuwa sijui kuongea. Mimi huwa siongei kwa sababu yani ina maana ukiniambia hujambo, nikikwambia sijambo, usiniulize tena salamu zingine sitaki. Ina maana ukiniambia hujambo mimi niko kule. Kwa hiyo sikusubiri uniambie tena habari zako zingine. Kwa hiyo ina maana hawa watu wa Sakila mimi sikuwazoea. Yaani mtu akiniambia wewe hujambo, ina maana kuna yani mara kwanza nilikuwa nakimbia. Alafu nilikuwa najificha. Nilikuwa na aibu, yani aibu kupitiliza kwa sababu nilikuwa sijazoea kukaa na watu sana. Yaani kula kutokea kwangu labda nile mtu nakula aondoka.
Narudi kule ulikuwa jificheni kule. Kwa huku yani hata hivyo ulivyokuja, yani ndio nimeanza kuzoea kuongea tu hivi majuzi juzi tu. Baada ya kufika hapa nikafika kule mama nikakaa miezi michache kuhangaika kwangu nikasijatulia tena bado. Nikamwacha yule mama mitaani. Siku moja akaniambia kafungue mbuzi, nikafungua mbuzi. Nimetoka kanisani. Nikasema alikuwa na mama yake anaongea hapo nje, mimi nikatoka. Nikafungua kondoo, bibi nimeenda haya. Kumbe nishaingia ndani nikatoa nguo kwa dirishani, na maana kwamba ninatoa kondoo nikazunguka upande ule wa kule. Yeye hajajua chochote, nikaacha kondoo.
Kwa huyu mhubiri alikuleta mpaka Arusha. Unakumbuka alikuleta mpaka maeneo gani ya Arusha?
Kwake Sakila.
Ni maeneo ni hapa Sakila pia?
Sakila hapa hapa.
Okay.
Kwa hiyo ina maana yeye nikamwacha anaongea na mamake, nikaacha zile mbuzi, sikutaka kujua zinaenda wapi, mimi nikaendelea kutembea. Sasa huku sipajui tena. Kwa hiyo nikawa nazunguka tu, nikaenda sasa hapa kanisani chuoni hapo Sakila, kulikuwa na kipindi cha vijana saa 9. Vijana walikuwa wengi sana, mimi nikaingia nikajiunga, nikaingia kipindi ya vijana. Sasa lakini kwa na hofu hofu hivi akija hapa kanisani atanikuta hapa kanisani na nimeshamtoroka. Nikakaa hadi jioni, vijana walivyotoka ile kipindi ilivyoisha, wakakaa hadi jioni. Sasa mahali pa kwenda kulala sijui. Bahati nzuri wanakwaya hii kwa vijana ambao nilijiunga mimi walikuwa na umoja. Nilikuta waimbaji wa zamani ambao sasa hivi hawapo, washaolewa wengine. Wakawa na umoja, akaona nimeshangaa shangaa, akaniambia unaelekea wapi? Nikamwambia mimi sijui, mimi nilikuja tu alafu nimetoroka. Ni sikuwaficha kabisa nimetoroka. Unaelekea wapi? Twende tukurudishe. Nikamwambia mimi sitarudi. Wakaniambia basi twende tukalale kule kwetu wote. Haya, wakati tuko njiani tukaenda. Wakati tuko njiani wakawa wananitishia tishia, huku kwetu tunachinjaga.
Nachinja nini?
Nachinja watu, yani watoto wadogo wadogo tunawachinjaga. Yani walikuwa wananitania. Sasa nikaanza kuogopa, mimi nikaanza kufanya serious, kumbe ni kweli. Wakaniambia bwana hamna, tunakutania. Haya, tukafika nyumbani tukala tukalala. Asubuhi yake kesho kama siku mbili tatu hivi wakaniambia tukupeleke Moshi, kuna mama anataka mfanya kazi. Basi nikamwambia sawa. Nikaenda Moshi. Moshi tukafanya kazi kama mwezi, yule mama akaniletea letea mdomo. Nikaona siku moja akaondoka jioni. Sasa mimi kuondoka sikutaka kumwacha yule mtoto, maana alikuwa na mtoto mdogo. Nikasema siku sikufanya kazi yoyote. Nikasema wala sipiki wala sihangaiki. Alivyorudi tu kitendo cha kuingia tu ndani umeme ukakata. Nikasema hapa, na wakati huo nyuma kuna duka, kibanda cha duka tu pale. Yaani alivyoingia nyuma ya kibanda nimeweka nguo zangu. Wakati nilivyoweka zile nguo pale nyuma, yeye kuingia umeme ukakata, nikasema asante Mungu. Mungu ulijuaje? Ili asinione wakati naondoka. Yaani kuingia mlangoni akasema umeshapika? Nikamwambia nimepika. Yaani nimwambia nimepika, nimeshaondokaga. Yaani tulipishana tu, nimepika mimi mbele. Nikachukua zile nguo kimbia kimbia kimbia, sasa umeme umekatika mtaa mzima. Sasa wakati nakimbia kwenye wakati nakimbia kuna kama mbuga tu fulani hivi ndo uingie sasa kwenye manyumba mengine. Nikafika tu mahali, yaani nimeshangaa tu, nimekati kukimbia kwangu naendelea, yaani nimedondoka kwenye shimo nashangaa, he bwana naserereka chini jamani. Yaani ile tu nawaza he, yaani niko ndo nadumbukia kwenye shimo la choo, yaani ina maana kwamba shimo walichimba pale hawapita alafu hawakufunika. Sasa na mimi ile maeneo kwa sijazoea kutembea, maana sio mtu wa kutoka toka. Sasa ile uoga kukimbia kwamba nisionekane na umeme usio karudi, nikawa nimeonekana nikikimbia. Nikadumbukia kwenye shimo moja refu ambao walikuwa wameshachimba shimo la choo refu sana. Nilifika kule nikaumia sana. Yaani nimedumbukia kule nimeumia. Nikakaa kama dakika kama chache hivi. Lakini katika nakaa hivyo nikasikia tu panya analia kule. Nikasema huyu panya atakuwa sawa, maana manyoka anapenda kula panya. Sasa ndo ameshikwa na nyoka kweli. Sasa sioni, sasa kule ni giza sioni. Sasa wakati kushikashika hivi nikakutana na yale majani yanayoteremkaga sasa na ukuta. Na maana kwamba shimo limechimba hadi ni sangari zile sangari.
Majani
Nikasema ngoja nipande na hii sangari labda inaweza kaniokoa. Niko na nguo zangu mgongoni, na maana mgongoni nimefunga kama mtoto mgongoni. Kwa hiyo nikawa nimefunga zile, yaani nimefunga yale majani nimeshika sehemu moja. Niliposikia nikapanda nini, nikapanda nani, nikapanda nani, nikapanda nani, ndo nafika katikati. Yale majani yakakatika yote. Nikarudi nayo tena chini upya. Yaani nilivyojipigiza chini, ndio sikuweza tena kunyanyuka, sikuwa na la kufanya. Nikasema sasa Mungu saidia. Nyoka ipo kondo ile panya alikulilia ni ukuta nani kona ile ya kule ya mimi kona ya huko. Sasa nikasema saidia Mungu.
Nikachukua zile nguo. Lakini sasa nikawa na hofu. Yule sio nyoka kweli? Huku nyoka haiwezi kosekana. Yaani nikawa na wasiwasi na nyoka tu, sijui kwa nini. Yaani nilikuwa na wasiwasi na nyoka. Basi mimi nikalala hapo. Yaani sikuwa nimelala tu ile, lakini nimekaa tu mahali. Yaani ndivyo vitu kule kwenye shimo ile. Yaani unakuta tu vitu vinang'aa, tu kitu imepita labda. Yaani kwa ni mpaka pakuche nilikuwa ni yani ni shida. Basi kukaanza kupambazuka, nikaona kuju kuna mwanga, kumeshaanza kukucha sasa. Lakini shimo hilo ilikuwa ni refu kweli. Basi nikakaa, akapita baba mmoja tu hapo hivi.
Hapo ulilala kwenye ile shimo mpaka asubuhi?
Nilala mpaka asubuhi. Na sasa nilikuwa napanda na ile majani akanirudisha tena chini. Maana nifika nusu ya safari, nikarudi chini, kwa hiyo sikuwa na uwezo tena kupanda mwingine. Basi yule baba akao, baba mmoja tu akapita. Mimi sijui kama Mungu tu alimpitisha pale. Akapita, nikaita hiyo sauti sasa. Maana shimo ni ndefu, alisikia tu kwa mbali. Nikaita, "Baba, nisaidieni." Nilikuwa tunapiga tu, "Nisaidieni." Yaani nisaidieni tu. Akarudi, akachungulia. Sasa wakati anaangalia mimi kule chini kama mdudu, yani ni mdogo. Yaani niko kama ni yani anaangalia kama mdudu, akasema, kwanza mimi nilijua ni mtoto wa miaka 3 amedumbukia huko. Yaani mimi shimo ni ndefu. Nikawa namfanyia tu hivi. Sasa wakati wa asubuhi ile nilipokuwa na wasiwasi, ule wasiwasi wangu kweli, nikaona nyoka kule kwenye ukuta amejisokota, sasa amejiviringisha. Sijajua amebania nini hapo katikati, lakini kuna nyoka. Akaniambia, naye akanifanyia tu ina maana subiri. Akaenda, alivyorudi sasa akaja na kamba. Akaja na kamba, ile kamba ameifungia sasa mti. Akaniambia shika huo mti. Yaani maana nikaushika ule mti hapo katikati amefungia kamba. Akaniambia sasa njoo nayo. Ina maana yeye anavuta mimi napanda, na yeye anavuta mimi napanda, na kanyaga ukuta sasa. Nikawa nimefungia zile nguo zangu mgongoni. Nikawa napanda hadi nikatoka kwenye nani ile hiyo hicho shimo la choo. Akanieleza kwa unaenda wapi? Nikamwambia nimetoroka pale kwa mama fulani. Akaniambia ai, unaelekea wapi? Nikamwambia mimi naelekea tu huko huko sijui nakoenda. Akaniambia haya sawa. Basi nikaendelea, nikafika mahali mchana, nikakaa kwanza mahali nikatulia. Yaani nikakaa kama hadi ikafika hadi saa 11 hivi, jua linaanza kufifia sasa, saa 12 nikaelekea elekea huko mbele mbele. Wakati napita, mama mmoja anamsindikiza tu rafiki yake amekuja kumsalimia, ameenda kumsalimia. Kwenye kupita akaniambia mtoto, kwanza nikamwambia shikamoni. Akasema marahaba jamani, nimefika hatua mbele na hapo hivi. Akaniambia unaenda wapi mtoto? Nikamwambia mimi naenda tu kwa ndugu yangu huku. Una ndugu yako huko? Eh. Sasa bwana huko unakoelekea ni hatari. Nikamwambia sasa sijui mimi sina usafiri wote. Akaniambia umetokea wapi? Kabla sijamjibu akaniambia hebu rudi. Nikarudi. Akamwambia yule rafiki yake hebu ngoja mimi nirudi, ni ngoja ni huyu mtoto huko anakuelekea huku watu wanauawa sana. Kwa hiyo ngoja hebu nimsaidie mtoto hata asubuhi aende tu. Saizi jamani, saizi ni usiku. Asije akaenda popote. Basi nikarudi, akaniambia kaoge, kajiandaa, nikajiandaa, kaoga, nikalala. Wakati asubuhi naondoka, ananiambia naondoke, akaja mwali wake akamwambia mwali wake akamwambia mama, huyu mtoto anaondoka, sangekaa na mtoto wangu. Akamwambia ongea na mimi nimemstiri tu, alikuwa anaondoka usiku anapita, nimemstiri tu, kwa ongea naye kama akubali sawa. Baadaye yule dada akaongea na mimi nikakubali. Wiki haijaisha, yule mama aliyotoroka kwake siku hiyo akapita pale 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 tumekaa pale nje. Tuko huyu mama ambaye aliniambia nikae kwake na huyu dada sasa na huyu mwali wake. Yule mama akapita kwenye kuna fence, akasimama akachungulia. Sasa kwenye ile chungulia mimi nikakimbia. Yule mama akaniambia sasa huyu ambaye anakaa kwake akaniambia unaenda wapi? Kwa nini unakimbia? Njoo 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 njoo. Nikarudi. Nilivyorudi akaniambia uko unamkimbia nani? Nikamwambia kwa namkimbia yule mama pale. Akaniambia wewe siku ile silikuuliza unaenda wapi? Ukaniambia kwa ndugu yako. Kwa nini leo unanificha? Ningejua kwamba ulitoka kwa mama fulani unaelekea sehemu hujui na kuelekea. Nikamwambia ndio hivyo. Yule mama akati amechungulia kupita hapo pale, alienda kwa balozi moja kwa moja. Akaja na balozi baadaye. Yaani hiyo ugiza hiyo hiyo akaja na balozi. Alikuja na balozi akaelezea pale. Yule mama akamwambia jamani, mtoto alikuwa anapita mimi nikamstiri basi. Mwali wangu akamwambia akae na mtoto wake basi, ikawa ndio hivyo. Kwa mimi sijui chochote kinachoendelea. Akaniambia huyu ndio kwa mfanyakazi wangu ameondoka, ametoroka. Akamwambia bebe mfanyakazi wako. Basi akanichukua. Lakini sasa tutoka pale akanipika.
Nikwambie kitu. Tumsingizie yule mama kwamba alikwambia umuibie, alikutuma kwangu umuibie hela yangu. Nikamwambia kwa nini? Wewe sema tu kwamba aliiba 100,000, alikwambia yaani uibe hela yangu ni 100,000, alafu kampelekea yeye. Na mimi hivyo sina hata akili, nikaenda nikamsingizia kweli kwa balozi kwamba yule mama aliniambia nimuibie 100,000. Au mtu humfahamu. Yaani mtu umestiriwa alafu bado unaenda kumsingizia tena. Yaani kesi ya uongo. Baadaye sasa tukarudi kwa yule mama, wote watatu, mimi balozi na mama nilotoroka kwake. Akasema, mimi nikaulizwa, eti wewe uliiba hela? Nikamwambia yeye aliniambia nimuibie 100,000 nimpe yeye. Yaani mama aliniwasha tu kofi moja, nikaona giza. Basi nikafika hapo ikawa ni ugomvi, ni ugomvi, ni ugomvi. Hiyo kesi ikaendelea. Ule mama kumbe alichukua simu, maana mume wake ni polisi yule ambaye nimetoroka kwake. Akasema akakodisha taxi. Akasema hiyo lazima iende kwa kituo cha polisi. Wakati huo jana yake jioni nishapata, nishazibuliwa kofi. Yaani mtoto namsaidia, afa ananiambia mimi nimemuibia hela. Alinipiga kweli mbele ya balozi na mbele ya huyo mama. Yaani hiyo kipigo niliyopata sikuweza tena kuongea chochote. Haya, siku nikalala kwa balozi. Kesho yake mama akakodisha taxi. Akamaliza akasema twende polisi. Tukaenda polisi. Tulivyoenda polisi sasa, nilipofika kule kwanza akaniambia haya ingia. Taxi yake amekodisha. Akaniambia haya ingia. Na usije yani ueleze vile vile. Yani nikamwambia mimi nimepigwa, alafu unaniambia nirudie tena ile ile. Sitaweza. Haya, sema umeiba hela. Sasa kumbe kesi yake ni ile tu kutoroka pale kwake. Basi nikaingia polisi, yani kituoni sasa. Hapo Bomang'ombe, tukawa hapo Bomang'ombe hapo Moshi. Sasa wakati huo polisi pale kituo cha polisi kila mtu ana kesi yake kutoka na kuingia. Kwanza nilianza kuleta jeuri pale mlangoni. Tulianza kugombana na yule mama pale. Yaani fika tu pale nikaanza kupata hasira. Akaniambia ingia. Nimekwambia njoo. Polisi mmoja akanitishia. Akaniambia wewe mtoto ingia. Nikamwambia siingii. Vua viatu ingia. Yaani niambia vua viatu ingia, nikamwambia anza kuvua afu ndo ingie. Wewe mama ameingia na viatu afu mimi ndo nivue. Akasema mtoto mna ujeuri mbona anabishana na mimi? Nikamwambia hivi siingii. Ule mama akanivuta sasa. Alivyonivuta kwa nguvu akanisukumia ndani sasa, ambao ni kwa mkuu sasa, yule mkuu wao sasa ambao mhusika sasa wa pale kituoni. Yule mkuu akaniambia, wewe mtoto mbona unaleta ujeuri huku kituoni, wa shida gani? Yaani unafanya uhalifu alafu unakuja kuleta ujeuri huku. Mama akamwambia ameniibia 100,000. Yaani mume wake anafanya, yaani mama mume wake kwa hapo hapo kituo cha polisi. Akasema ameniibia 100,000, akampelekea mama mmoja. Nikasema kwanza, mara kwanza nikaogopa, nikasema eh. Baadaye nilivyonyamaza sasa, yaani polisi akaanza kunipiga kwanza. Kunipiga ile kitu kaniuma sana. Hivi napigwa bila kosa, alafu 100,000 yenyewe sijui. Yaani sijui ni mwisho wangu ni kwenye 5,000 10,000, hiyo ile nyingine ni ipi? Sijui. Baadaye kaniuma, nikamwambia polisi. Nikamwelezea, nikamwambia huyu mama amenisingizia, ameniambia niseme uongo. Mimi sijajua anataka rushwa gani. Lakini mnanipiga tu mnanionea. Nililia kweli pale. Baadaye yule polisi, yani Mungu alivyo ajabu, akamrudishia kile kipigo yule mama. Akamwambia mume wako yuko huko, akamwambia eh. Akamwita mume wake. Yaani mkuu akamwita sasa mfanya, yani wale walioko chini, yani chini ya mkuu. Sasa akamwambia ule baba wa huyo mwanamke, huyo mama sasa. Yaani polisi anafanya kazi hapo hapo. Akamwambia huyo mtoto anakaa kwako? Akamwambia yeye anakaa kwangu. Alifanya uhalifu gani? Akamwambia hajafanya uhalifu, ila yeye alitoroka tu. Akamwambia hakuna alichokiiba. Yaani mwanaume ndo anaulizwa sasa, mwanamke kwa hapo pembeni. Mwanamke akatana analalamika na 100,000 imeibwa ndani. Akamwambia hajai kuiba chochote, alitoroka tu bila kuaga. Mama akamwambia aliiba 100,000. Akamwambia we mama, aliiba 100,000 ipi? Maana mimi na wakala ndani kukupo hamna hela. Usimsingize mtoto wa watu. Yule mama akaanza kubishana na mume wake pale. Yaani makofi alimrudia yeye. Huku nasema yes, safi sana, yakupate na wewe. Yaani nikawa nimefurahi sana, yani furaha yangu imerudi kupigwa yeye, mimi nikafurahi. Baadaye tukatoka hapo na hiyo taxi yake alikodisha. Yule baba nikamwambia naomba leo nileta huko mpigie simu aje nichukue nirudi kule nilikotoka. Akasema sawa. Basi akapiga simu, huyu dada huyu mwanakwaya alikuwa ni mwimbaji, akaja kunichukua tukaja hapa Arusha sasa ni 2006. 2006 mwishoni sasa nikaja nikakaa hapa Sakila.